Serikali imekiri kuwepo kwa mianya katika mfumo wa ajira za nje ya nchi ambayo imewaweka wafanyikazi wa Kenya katika hatari ya kunyanyaswa. Katibu wa Leba na Maendeleo ya Ujuzi Shadrack Mwadime amewaonya wanaotafuta ajira nje ya nchi dhidi ya kusafiri kwa kutumia visa za utalii wakitarajia kupata kazi, akisema hatua hiyo ni kinyume cha sheria na huchangia biashara haramu ya ulanguzi wa binadamu. Mwadime amesema serikali imeimarisha msaada kwa Wakenya wanaofanya kazi ughaibuni kupitia maafisa wa leba ili kukabiliana na utapeli. Aidha, idadi ya mashirika ya uajiri yaliyoidhinishwa imepunguzwa kutoka mashirika 1200 hadi mashirika 600, huku yale yaliyokiuka sheria yakifutiwa usajili na kuwekwa hadharani kwenye tovuti ya Mamlaka ya Kitaifa ya Ajira NEA. Wakenya wametakiwa kuthibitisha mashirika na nafasi za ajira kupitia mifumo rasmi ya serikali kabla ya kusafiri.
The work permit is issued here in Kenya before you travel abroad. Those who are cheating you that you can travel on a tourist visa and then when you get there, it will be converted, are the ones who are engaged in human trafficking. We have been very clear that for you to know that a job is genuine, it has to be uploaded on the National Employment Authority website. We have told all private recruitment agencies that before you start advertising any vacancy that obtains in a company abroad, attestation will have to be carried out. And attestation is carried out by our Ministry of Foreign Affairs, the High Commissioners and the ambassadors that we have in those countries of destination. They are the ones to undertake the attestation together with our labor attaches, because we have deployed labor attaches who will go and confirm from the company whether there are job opportunities there or not. Then the private recruitment agency will be required to upload those job orders on the National Employment Authority website. After you complete your application form and you receive an offer, we have to do the second attestation in Ministry of Labor, is to find out whether the pay is commensurate with your skills.
Kwingineko, mtazamaji, mahakama